Kuonyesha kile ambacho kinaendelea, na tumefika katika banda moja wapo ambalo ni zuri zaidi. Tunahitaji kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa, ni nini haswa, sifa zao za wanyama ni zipi, lakini pia nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kiko hapa. Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya wadau mbalimbali. Bwana kaka, habari yako?
Salama salama, mimi mzima kabisa.
Mzima? Kwa niaba ya watazamaji wa IK Mziki TV wanataka kujua unaitwa nani na kwa nini uko hapa?
Huyu anaitwa Tausi. Huyu makazi yake sio porini. Huyu makazi yake asilimia kubwa ni kwenye nyumba za watu, na huyu hapatikani sehemu yote zaidi ya Ikulu na mazingira mengine ambayo ameshawekezwa tayari.
Okay.
Na asili yake huyu Tanzania alikuwa hayupo, na asili yake amekuja kutokea India.
Yes. Yeah.
Sasa alipofika hapa India akakabidhiwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza Ati Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Alikabidhiwa na rais wa India. Sasa baada ya kufika hapa ikaonekana kwamba wazalishwa wawe wengi ili kwamba atengeneze mazingira ya kuwakabidhi wengine kwa nchi nyingine tofauti ambao hawana tausi yao, kwa lengo la kuweka kama yani waweke kama umoja na ushikamano ambao unaweza kuwa katika mazingira ya kuweka mazingira mazuri.
Ndio. Ndio.
Hasa ndio maana amekuja kuwekwa hapa na ndio maana hapatikani sehemu nyingine yote ile.
Okay. Pengine sifa zake sasa, huyo tausi tunaona kweli ni tausi, na sasa hivi kuna mishono ambayo wanawake kishona utasikia tausi sana sana, wale mabibi harusi wanapenda kuvaa nguo zile za tausi. Je, wameiga mfumo wa tausi jinsi alivyo? Kweli namuona jinsi alivyokuwa ni mfano wa ile nguo ambayo anashona, kumbe wanaiga huku. Je, sifa zake za tausi huyu anapokuwa katika sehemu husika ni zipi?
Okay. Kwa mazingira aliyopo hapa asilimia kubwa amewekwa kama sehemu ya kivutio kwa eneo husika. Na mara nyingi anapokuwa amewekwa katika eneo husika na kila mtu anakuja kumuona, na ukimuona hakika anapendezesha, anafurahisha, anavutia. Na hakuna mtu anaweza kuona tausi akaona kwamba huyu sasa mazingira alivyo kwamba mimi nitachukia kumuona. Hapana.
Sifa za kanga na tausi naona kama zinafanana. Tumeona dume kanga akiwa mwanaume anapendeza zaidi kwa rangi zake, na tausi pia tunamwona akiwa mwanaume anapendeza sana kwa rangi zake. Hii ni kwa nini?
Hii automatically jamii ya ndege ni tofauti na binadamu. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya binadamu wao mara nyingi naona wanawake ndio wanakuwa wazuri, si ndio hivyo eh?
Yes.
Ehe, kama ni wazuri sasa kwa upande wa ndege, madume asilimia kubwa ndio wanakuwa mazuri.
Yeah.
Sasa kisha kuwa wazuri ni kwamba wanavutia majike.
Yes.
Na sasa nakupa historia ya tausi huyo.
Yeah.
Dume yeye asilimia kubwa jinsi alivyo, huwa anapenda kujichanua dume huyo.
Yeah. Ndio.
Sasa akijichanua anakuwa na nyakati mbili tofauti. Mmoja ni kwamba anakuwa anavutia jike kwa lengo la kuwa pamoja.
Ndio.
Lakini sasa haona uwezo wa kwenda kumchagua moja kwa moja.
Okay.
Ila yeye atakuwa na, kwa mfano kama kuna dume zaidi ya 10 au 20, huyu mmoja atachanua.
Ndio. Ndio.
Akishachanua ataona wenzake anakuwa na wivu.
Ndio.
Akishakuwa na wivu, ina maana kwamba mwenzake atakuja tena kuchanua.
Ndio.
Sasa hapo chanua anafanya kushindana.
Ndio.
Akishashindana ina maana kwamba jinsia ya kike atakuwa yuko mbele anaangalia. Sasa yeye anachokifanya atakuja kupoint jinsi, yani ile aliyechanua vizuri, dume aliyechanua vizuri, ili aweze kuwa naye karibu.
Yeah. Yes.
Historia ya tausi kwa ujumla fupi ndio hiyo hapo.
Okay. Na mara baada sasa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya kwanza kupewa kutoka kwa rais kule India na wanaishi maeneo ya Ikulu pale, mpaka sasa hivi tuna tausi wangapi? Naona ni muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi tuna takriban tausi wangapi?
Okay, kwa idadi kamili siwezi kujua, lakini tunao wengi zaidi. Kwa sababu washatawanywa zaidi ya sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Na washakabidhiwa viongozi, washapeleka nchi za nje kwa wakabidhi marais wengine. Kwa sasa idadi kamili siwezi kuona kwa sababu takwimu mimi sina, lakini tunao zaidi ya 4000 wanazidi.
Okay. Je, tausi analiwa?
Sijawahi kuonja nyama yake, sijawahi kula nyama yake, lakini inasemekana analiwa. Nyama yake inaliwa.
Na sifa zake sasa anapokuwa pengine anataga au anazaa, yeye anazaa vipi au anafanyaje katika maeneo?
Hapana, huyu ni ndege, na ndege ya asilimia kubwa jamii ya ndege huwa hawazai, wanataga. Kwa hiyo anataga.
Inachukua muda gani sasa kutaga, na aina mayai mangapi, pengine moja, mawili au mangapi anataga, na inachukua muda gani ili kuweza kutotoa?
Huyu tokea amezaliwa, yani ametotolewa, anakaa si chini ya miaka 2 ndio anakuja kuwa na uwezo wa kutaga.
Mayai mangapi?
Na akishataga huwa anaweza kutaga mayai yasiyozidi manne. Manne ambayo sasa akishataga mayai manne hayo, Na maana atachukua muda wa siku 28 ili aweze kuanguliwa ile yai. Kwa hiyo akishafika miaka 4 hiyo ndo anaanza kutembea na vifaranga kwa ajili ya kuvilea.
Naona mkononi nimeshika ni moja ya nani yake hii. Je, sifa zake ni zipi? Pengine kuna watu wengine wakwambia ukipata nyoya tu la tausi basi unakuwa hivi. Sifa zake ni zipi hizo?
Okay. Hili swali nimekutana nalo sana kwa mazingira haya, hususan kwa Sabasaba hii hapa. Na ni tukio ambalo nimekuja kulishangaa sana kwa raia wengi. Na nimeambiwa kwamba watu wengi wanazunguka Oysterbay, wanakutana na tausi, wanakutana na manyoya, wakija hapa feri wanakutana na manyoya hapa, lakini watu walikuwa wanachukua wanaweka kwenye madaftari kwa imani zao tofauti. Wengine wanachukua wanaweka kwenye misafu, wengine wanaweka kwenye Biblia. Lakini majibu nilikuwa naambiwa mimi sijai kuprove hicho kitu. Ni imani ambazo walikuwa wanakutana nazo mtaani, na ni mtu ambaye alikuwa anaongea kwamba nimefanya kitu kama hiki kwa lengo la kuweka kwamba ni imani yangu, kwamba mwingine anakuambia kwamba naweka ni dogo ile hapa, lakini nataka liwe likubwa. Mwingine anaweka ili lengo liwe fanyeje, ilitengeze mazingira ya kwamba imani yangu itanuhusu kwamba kuwa na akili zaidi akiweka kwenye daftari. Lakini yote mimi sija prove kwa sababu ni majibu, ni maswali ambayo nimekuja kuyapata hapa. Kwa hiyo sina majibu kamili, lakini kila mwenye imani inawezekana pale ambapo anashindikana.
Kwa nini umeshikilia?
Nimeshikilia hapa baada ya kuonekana mtu anakuambia naomba nyoya lile pale nishike, kwa sababu huwezi kuingia kwenye banda. Na hapa mazingira unavyoona kwamba siruhusu mtu aingie kwenye banda ili hapa, kwa sababu binadamu na ndege na wanyama wote wale hauwezi kuingia kila mmoja, kwa sababu utakutana na magonjwa. Kama sio magonjwa kwenye wanyama, utakuta magonjwa hapo kwa binadamu. Hasa ukiingia huyu anaingia, huyu anatoka, huyu anaingia, anatoka, mwisho wa siku unaweza kuwapoteza hao.
Tausi na madhara gani kwa binadamu?
Kwa ujumla hana madhara yoyote, lakini endapo anakuwa karibu na binadamu anaweza kasababisha madhara, kwa sababu kuna magonjwa ambayo nimezungumza. Sasa magonjwa unakuta hajulikani, lakini sasa hii siete madhara zaidi ni kuweka kinga ili yote yasitokee.
Na nataka tufahamu sasa kuhusiana na tausi. Wengi wanasema unaongea sana kama tausi. Tausi ana sifa ya kuongea sana, kupiga kelele au hana?
Hapana, utakuwa umechanganya. Tausi hana historia ya kuongea au anarudia maneno ya watu wanaoongea. Mwenye itikadi wanadhani atakuwa ni kasuku. Huyu yeye ni ndege wa kawaida na ndege kama wengine, yeye ana mwili wake tofauti. Si kwa hazi kuongea.
Kasuku kwa maeneo haya hapa yuko wapi? Anapatikana wapi?
Kasuku ukitoka hapo ukielekea huko utakutana naye huko geti la kutokea. Na yeye yupo hapa hapa. Utakuwa ukipita pale utapewa historia yake.
Nakushukuru sana.
Na karibu sana.